Ebana, ni aje vipi shwari? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. I hope umeshaitazama video ya mtu mzima Harmonize, ngoma yake ya Single Again ambayo inaeka rekodi kila kukicha kupitia digital platform mbalimbali za kusikilizia mziki na kudownload pamoja na kununua mziki kama Spotify, iTunes, Boomplay na vitu kama hivyo. Ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize imempeleka sana mjini ndani ya muda mfupi, kwa maana yale mafanikio, kwa maana watu kusikiliza sana, kudownload na kuchezwa sana au kupendezwa sana na watu ambao wanatumia mtandao wa TikTok wakijisnap hiyo ngoma ya Single Again. Na video ya ngoma hiyo ya Single Again tayari imeshatoka na mpaka sasa ina siku moja tu ikiwa na views 729,000. Kama umeitazama hiyo video utagundua video vixen wa ngoma hiyo ni Karen Simba, msanii wa filamu na baby mama wa msanii Baraka Da Prince. So ndo ametumika kama video vixen au video queen wa hiyo ngoma. Na ukimwangalia vizuri video queen huyo Karen Simba, kimuonekano amefanana sana na Kajala kuanzia style yake ya nywele hata umbo pia. Na ukipitia katika peji ya Kajala ya Instagram ameshare ujumbe kama kutupa dongo hivi au kupiga kijembe baada ya kutoka hiyo video ya Harmonize akiwa na huyo video vixen Karen Simba akiandika, hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya halafu wanacheka wenyewe. Saa ndio nini? Aliandika hivyo Kajala kwenye Insta story yake. Ni kama ametupagiwe gizani, watu wengi wametafsiri hivyo kuhusiana na huyo video vixen wa Harmonize na Harmonize mwenyewe ambaye amemtumia kwenye ngoma hiyo ya Single Again. Ikumbukwe tu wawili hawa Harmonize na Kajala wameachana miezi kadhaa iliyopita baada ya kuwa kwenye mahusiano muda mrefu mpaka kufikia hatua ya kuvalishana pete ya uchumba, lakini kwa bahati mbaya ndio imetokea hizo misunderstanding, wameachana. Wewe una comment gani kuhusiana na huu ujumbe au hili jiwe ambalo Kajala amelitupa gizani ikiwa haijulikani mlengwa ni nani, hasa baada ya kutoka ya ngoma hii ya Single Again ya Harmonize akiwa na huyu bidada Karen Simba? By the way, nilimtafuta Karen Simba, ameniahidi kwamba siku ya Ijumaa tutafanya interview na hiyo interview itaruka live hapa hapa kupitia YouTube ya East Africa TV tukiwa na huyo mrembo Karen Simba ambaye ni msanii wa filamu pia amezaa na msanii wa Bongo Flava Baraka Da Prince.